Take. Nani alomleta huyu? Magufuli kamleta na kaondoka, na huyu anamfuata kwao. Hatutokubali, siye ni Wazanzibari na Zanzibar ndiyo kwetu. Sasa mtawashangaa sana vijana na wanawake wenzangu kuwa leo CCM wanakuja eti leo wanakuoneeni huruma leo, wakati watu hawa waliwaua na kuwasindikiza walipotaka lazima wakae kunako madaraka haya. Mmesahau? Watu hawa walitufanyia kila madhila, leo wanakuja na shilingi 5,000, wanakuja na shilingi 10,000 eti kwamba tukiunge mkono chama cha CCM. Jamani, miaka 60 ya mapinduzi hamjawajua CCM hada zao. Leo tunaghilibika kwa watu ambao kwamba walikuwa wanalazimisha wapate madaraka. Maalim Seif Sharifu Hamadi amekufa kunako nchi hii akitupigania sisi Wazanzibari. Jimbo la Mtambwe ni jimbo lenye historia kubwa. Jimbo la Mtambwe ni sawa sawa tukizungumza Butiama na Julius Nyerere. Jimbo la Mtambwe tukilizungumza tunahitaji jimbo gani? Kwa Samia tunahitaji Kusini Unguja ya Samia. Jimbo la Mtambwe tunahitaji Kizimkazi, eh? Jimbo la Mtambwe historia yake hii ni historia isiyoweza kufutwa na mtu yoyote katika Tanzania hii. Unapotokeza kijana wa Mtambwe unaheshimika Tanzania nzima na unajulikana wewe ni kijana mjasiri na mjana mkakamavu na kijana ambaye kwamba unajua nini tunataka. Wazanzibari sisi tu baba yetu Maalim Seif Sharif Hamadi alitusomesha vizuri sana na akatueleza wapi tunatoka, wapi tulipo na wapi tunataka. Leo wanakuja hawa madhalimu ambao kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu aliwasema hawa leo. Mwenyezi Mungu anasema hivi, wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Wanapokuwa na nyie hao wanakuja sijui akina mabichu akina nani, huwa wanakuambia ni sie tuko pamoja na nyie, ndivyo sivyo? Ndio maana wanakugaieni shilingi 5,000 5, shilingi 10,000 10,000. Lakini wanapokwenda kukutana na mashetani wenzao wanawaambia kuwa Mtambwe kuna bendera za CCM zinamepachuliwa, kwa maana anaona raha mrudi tena kupigwa. Wale ndo mashetani wenzao wanawaambia nyie wanawacheza sherehe. Tunafahamiana? Hasa wao ili CCM waone raha. Leo kijana wenu anasema kwamba bendera zimepachuliwa Mtambwe, kwa maana anaona raha nyie kila siku mwe mnapigwa mwe mnaadhibiwa. Tunafahamiana? Hawa si watu ambao kwamba wakuwatia pafuni, na ninawaomba sana vijana Mtambwe, kaeni mbali sana na vibendera vyao vya rangi ya kijani, kwa sababu mtapokurubia vibendera vile na mtapokwenda kuvichukua vishilingi 5,000, jamani, 5,000 haitusaidii. Hapa sio umeunda kaya maskini. Kaya maskini zimetufika wapi? Leo Hussein Mwinyi huyu anajitapa kwamba yeye kajenga magorofa. Hussein Mwinyi huyu leo anajitapa yeye kajenga mahospitali. Hussein Mwinyi huyu leo anajitapa kajenga maskuli. Mimi tunataka tumuulize Hussein Mwinyi na atujibu hadharani, asije akatuchezea akili akatufanya sie tuna akili pumba. Maana wazee wenzangu sie kipindi hicho tuko wadogo, wakitufanya tuna akili pumba, wana akili zile zile kutuambia, samahani wanawake zangu, kuambia mapinduzi wanawake walifyagia kwa maziwa, wakati kunyonyesha tunaona tabu muda mwingine. Uongo kweli? Sasa wasitufanye sie tuna akili pumba. Ikiwa kama hayo magorofa, Zanzibar si wageni wa magorofa. Mwaka 1800 Zanzibar tayari tuna gorofa Baiti la Ajabu Unguja, na tuna lifti yetu Afrika Mashariki na Kati. Sasa si malimbukeni wa magorofa. Hata yeye alipotaka kujenga gorofa alivunja gorofa, ikiwemo skuli ya Tumekuja. Tunafahamiana? Lakini ikiwa hizo skuli anazojitapa, hebu atuambie mwanawe anasoma skuli gani ya msingi hapa Unguja? Hebu atuambie angalau mtoto dada yake anasoma skuli gani ya Unguja? Wote hawasomi kwa sababu wanajua elimu ya hapa si elimu. Ye mwenyewe elimu hana uwezo nayo. Uwezo wa Mwinyi wa elimu ni kuanzia chekechea mpaka form 2. Hapo umesoma umejua A E I O. Na Lakini elimu ya juu ni elimu ya mwenyewe Samia Suluhu Hassan, hana lake. Tunafahamiana? Lakini tukija kunako anasema vipi mahospitali, ye mwenyewe atuambie lini alikwenda pale Mnazi Mmoja angalau akasema nao mwana kichwa? Hamna. Ndugu zangu wa Pemba, baba yake kiongozi huyu alikuja Pemba na akatutukana wa Pemba, akatuambia Wapemba ni vijibwa vya santuri. Mnakumbuka wenzangu? Hamkumbuki leo? Hamkumbuki? Ikiwa tembo wa Abraha alishindwa kule kulivunja Alkaba, ataiweza kuivunja ngome ya Maalim Seif Sharif Hamad huyu? Nawaambia wana wa Mtambwe, Mtambwe ina historia kubwa, na hii inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hatoweza kulinajisi jimbo la Mtambwe. Lakini anapojisifu Hussein Mwinyi, yeye nini anajenga uwanja wa ndege. Ndugu zanguni, ndege ya Hussein Mwinyi ana uwezo nayo ni ile pale ya Kibirinzi tunakwenda kupanda sote, kwa sababu anga ya Kibirinzi mpaka pale ndio anga yake, lakini ndege hataipite hapa Mtambwe. Anga hii ni mali ya Muungano, si yake Hussein Mwinyi. Wakati yeye mwenyewe anasema yeye ni rais wa Zanzibar, ndivyo sivyo? Akipita hapa ving'ora hatuna amani, mpaka tunasikiliza hicho king'ora cha Mwinyi, king'ora cha dagaa, maana hali zetu ngumu. Sasa sie tunashughulikia king'ora cha dagaa, kumbe anapita yeye. Lakini king'ora chake mwisho wake ni pale darajani. Akienda Tanganyika yule anatambulikana kama waziri aso wizara maalumu. Bora mimi Khadija Anuar, Zanzibar najulikana Khadija Anuar, na nikifika Tanganyika najulikana Khadija Anuar. Hivi karibuni kilifanyika kikao cha baraza la mawaziri la muungano hapa Zanzibar. Zanzibar kunako ardhi anoipigia ving'ora. Zanzibar ambapo kwamba anajitapa, aliingia Hussein Mwinyi kunako ardhi ya Zanzibar, kunako kikao cha baraza la mawaziri wa muungano kama waziri aso wizara maalumu.
Aibu.
Si aibu hiyo? Anakuja kudanganya nini? Anawahadaa nini huyu? Ana nini cha kusema kwetu? Hana lolote, hana chochote. Mambo 41 ya muungano si ya kwake. Hana lolote, hana chochote. Amuachie Othman Masoud Othman chini ya ACT Wazalendo, tumuoneshe watu wanavyoishi duniani. Shida ni mamlaka kamili. Shida si jezi za mpira vijana. Shida si nini? Sikupatiwa 5,000. Shida si barabara. Shida si majengo. Shida tunataka nchi yetu mamlaka kamili ya Zanzibar.
Bila sisi haiwezi kunoga na sio salama.
Tunafahamiana? Tunafahamiana? Sie Wazanzibari, na kuhakikishieni sie si masikini. Watu 1,800,000, Tanganyika kuna watu milioni 50. Tunafahamiana? Watu 1,100,000 hao 800,000 si Wazanzibari watupu, mpaka ndugu zetu wa damu wapo hapa. Hiyo 1,800,000. Leo ikiwa jamani mko Kiapaka, ikiwa viongozi wetu mnarandia jimbo la Mtambwe, na kuombeni, alikuja hapa mwenyekiti wa jimbo la Wawi, njooni Machomane saa 1 ya usiku muone mpaka utamaduni ule wa Zanzibar ulivyopotea, mtaona aibu hata kutizamana. Tumefikishwa hapo Wazanzibari, lakini wao waking'ang'ania wanatulazimisha, lazima CCM iondoke ikae madarakani. Lakini tunasema kwa pamoja, CCM mara hii wakitaka wataondoka, wasitake wataondoka.